Bwana, hii ni BKTV. Na mimi naitwa German the Landness Voice. Na hapa nipo na Chino Wanaman, Chino Kid. Tumekuja kupiga naye interview exclusive. Unajua ni vitu vingi ambavyo tunatamani kuvijua kutoka kwake, basi ndani ya BKTV utaweza kuzijua. Bwana Chino, mambo vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Uko fresh kabisa.
Siku nyingi familia.
Ah, noma sana. Nimefurahi sana nimekuona leo. Yeah.
Okay. Bwana Chino, najua sasa hivi wewe ni msanii mkubwa sana na unafanya vitu vingi sana. Je, kuna ugumu gani ambao uliweza kupitia kuhamia kwenye mapiano? Kwa sababu tunajua umeanza kwenye piano na sasa hivi unafanya hip hop. Ni ugumu gani labda umeweza kupitia kipindi ambacho una switch kutoka mapiano kuingia kwenye hip hop?
Hamna ugumu wote kwa sababu mimi ni entertainer, so nashukuru Mwenyezi Mungu. Hamna ugumu wote. Kinachotakiwa tu watu ni kupewa vyakula vyote. Ugali, ndizi, wali nyama, wali kuku, yes.
Bwana, kuna nyimbo ambayo umeweza kufanya na Stamina na wengi walikuwa wanajiuliza maswali kwamba umewezaje, kwa sababu kumapproach Stamina ni mtu mgumu sana kukubali, lakini wewe ulivyomapproach, ulianza na FDQ, umefanya ngoma ikawa hit, sasa hivi umefanya na Stamina. Ni njia ipi ambazo uliweza kutumia kumapproach Stamina na kuweza kukubali kufanya na wewe kazi?
Ni njia za kawaida tu kwa sababu sisi tunaishi kwa kuwategemea watu, lakini na watu nao walikuwa tunaishi kwa kutegemeana in short. So my brother Samuel ni brother ambaye nafahamiana naye pia muda mrefu tangu enzi hizo niko dance Rich Mavoko. So imekuwa rahisi tu karibia hata my brother FDQ inakuwa rahisi kutokana na jinsi ambavyo tulijitengeneza mazingira mazuri kwa watu kipindi tangu enzi hizo tunafahamiana. Yeah.
Okay. Kuna tetesi zinasema kwamba wewe sasa hivi haupo na Marioo, na hiyo imekaa kwenye akili ya mashabiki na watu wengine zaidi. Lakini unaonekana kwamba ukiwa una share kazi zake, unakuwa available kwenye video zake. Kuna nini ambacho kinaendelea?
Ni amani tu, hamna kinachoendelea chochote kibaya, ni fikra tu za watu kwa sababu tu ya mabadiliko baadhi ya vitu, ushanielewa sijui. So right now mimi pia nimekuwa package nyingine na wakajaribu kufanya setting tu ya makubaliano. Kwa mabadiliko ndo watu wanawatisha, wanakuwa wanaanza kufikiria vitu tofauti tofauti. Yeah, lakini hamna chochote kibaya kinachoendelea.
Kwa hiyo hapo inakuwa ni rasmi kwamba wewe sasa hivi uko Chino mwenyewe na Marioo yuko kivyake.
Tuko pamoja, ni familia, ila tu mfumo wa kazi ndio umebadilika. Kwa sababu mimi si nishakuwa msanii tena. Yeah. So mi mfumo umeubadilisha, wewe wenyewe ndio umebadilisha, kwa sababu boss ndio huyo huyo Marioo. So wamebadilisha tu mfumo wa kazi, ndio unaona vitu vimekuwa vimebadilika. So unapobadilisha mfumo wa kazi inakuwa ni siri yenu nyenyewe ofisini kwenu au kwenye kampuni yenu. Kwa hiyo ndio na watu wengine wanakuwa hawana taarifa, kwa hiyo wanakuwa kama wanahisi labda kuna kitu kinaendelea ambacho tofauti, kumbe hamna.
Bwana, kuna picha ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii ukiwa na mtoto mzuri bwana, na mwisho wa siku watu wakawa wanasema bwana, yule mtoto ana mimba yako. Sasa sijui kwa upande wako Chino, vipi, mtoto kweli ana mimba yako au ndo makelele tu ya mitandaoni?
Ya makelele tu, nadhani nikiwa tayari au nikiwa tayari na mahusiano, nilishasemaga siwezi, sitaki kuyumbisha watu ambao wanatusupport, sitaki kuyumbisha mashabiki wangu. Ikitokea na mahusiano nitaposti tu nikiwa nimeshaoa kabisa na watu watajua mwanamke wangu.
Kwa hiyo ni rafiki tu.
Ya, ni rafiki tu inawezekana.
Okay.
Yeah.
Bwana, tunaelekea kumaliza mwaka Chino, na umetoa ngoma nyingi sana. Ni kitu gani ambacho umeweza kuwaandalia wa mashabiki zako? Umeona unawapa nyimbo nzuri, wanacheza, wanadance, wanafurahia. Wewe kama Chino umeandaa zawadi gani ya kuweza kuwashukuru mashabiki wako katika mwisho huu wa mwaka?
Nimeandaa zawadi baada ya hii nyimbo ya Change Vibe ikifika viewers 500,000 tu nitaachia hiyo zawadi kwa ajili ya mashabiki wangu kabla ya mwaka kupinduka. Yes.
Na vipi mpango wa collab za nje? Maana unajua msanii ukianza kutoboa lazima utafute opportunity nje, nchi za nje, wapi sijui wapi na wapi kwa sehemu nyingine. Kwa upande wako wewe Chino, ni msanii gani ambao tayari umemapproach kwa ajili ya kufanya naye kazi internationally?
Niko vizuri na nimejipanga vizuri, na hata jana nadhani nimedropisha nyimbo ambayo nimeshirikishwa na wasanii wakubwa tu wawili kutoka nje ya nchi, Botswana huko. So Unaona the way ambavyo tunazidi ku move na tunazidi kuondoka, na zipo collab nyingi. Hata hii project yangu mpya ni collab ya kutoka kwa msanii wa nje wa South Africa, nje ya nchi ya. Kwa niko vizuri na EP ndio kabisa ina wasanii kibao wa nje ya nchi, EP yangu ambayo inaweza katoka mwisho wa mwaka huu au mwakani mwezi wa kwanza. Yeah.
Na jina la EP hiyo ndo siri hiyo.
Hiyo siri siwezi kusema kwa sasa hivi. Yeah.
Okay. Tayari hapo kwa Bongo Bongo umeshapiga na wasanii wengi wakubwa, lakini tunawaita wale ma legend kama Fid Q pamoja na Stamina. Labda msanii gani ambaye yupo kwenye list yako unataka kufanya naye ngoma?
Wapo wengi wakina Joh Makini, wapo wengi kwa sababu mimi napenda wasanii wa hip hop, nawapenda yana nawakubali.
Okay.
Yeah. Na nilikuwa nasikiza sana muziki wa hip hop zamani. Yeah.
Kwa tusubiri vitu vingi kutoka ndani na pia na nje.
Yes, kitu kama hicho.
Yeah. Aha, swali hili hapa Chino. Unajua binadamu wamepitia vitu vingi sana, na kuna moja ya interviews ambayo nilikuwa naziangalia ulikuwa unaelezea maisha ambayo umeyapitia mpaka kufika hapa. Najua kwenye maisha kuna maadui. Je, wewe maadui zako unawasogeza mbali au unawasogeza karibu kuona mafanikio yako?
Nategemea kuna maadui design yote, ila mimi adui yangu yote simuonyeshi kama mimi ni adui yangu. Kwanza hawezi kugundua kama yeye ni adui yangu, kwa sababu siamini sana kwenye kuhukumu, so unanielewa? Ila naamini sana kwenye kujiepusha. Napomuona mtu sio mzuri najiepusha tu, ila simfanyi awe adui pia kwangu.
Okay.
Kwa hiyo sina visasi.
Na ni funzo lipi ambao ungependa mashabiki zako waweze kulijua kutoka kwako, kwamba wewe ni Chino, mtu wa namna gani, umetokea sehemu gani, nini ambacho unaweza kuwashauri kwamba hata kama kuna magumu ambayo mtu anaweza akayapitia, lakini mwisho siku kuna mafanikio ambayo ameandaliwa?
Kutokata tamaa cha kwanza, cha pili hakikisha unapofanikiwa wanao wa karibu nao wanafurahia matunda yako, au sio bwana? Yaani usione shida kutoa milioni 3 4 kwa ajili ya watu wako, kuwafanyia kitu chochote ambacho na wao kitafanya wavuke hata hatua moja au nusu hatua. Hiyo itakufanya urelax kwenye kazi yako na utaona unazidi kufanikiwa, kwa sababu unagawana na wao. Kwa wao wanazidi kuongeza juhudi ya kufanya kazi na wewe na kuombea Mungu, akawa naamini kila kinachopatikana mnagawana, kuliko ukikificha ukategemea sijui utumie wewe tu, wale waendelee kufanya kazi kila siku. Hiyo uongo.
Kuna majina ya watu kama watatu hivi huwaga unawatajaga kwenye muziki wako. Kuna Papi, kuna Boy. Wale ni familia yako, kwamba ni family au ni friends ambao mmetokea chini lakini juu huku mnakuwa wote, mnapata wote mafanikio?
Wale wanangu tumetoka tangu maisha ya chini pamoja mpaka tumefika hapa. Na watu wengi hawajui, ila wale ni wadogo zangu kabisa, nimeanza nao tangu wako wadogo kabisa.
Basi sawa bwana, mimi nadhani umeweza kusikia vitu vingi kutoka kwake. Najua kulikuwa kuna maswali mengi sana kwamba Chino tunatarajia kupata sijui collab za nje. Ameshakwambia kuna AP inakuja, japokuwa amekataa kusema, lakini AP inakuja aidha mwaka huu au mwakani mwezi wa kwanza. Tusubirie EP ambayo ina collaboration nyingi sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, internationally kwa ujumla. Lakini kulikuwa kuna maswali kwamba vipi ameachana na Marioo, yeye bwana bado yupo, lakini tu viongozi wameamua bwana, sasa hivi wewe Chino ni mtu tayari ushakuwa superstar, ushakuwa artist mkubwa. Sasa wewe nenda hivi, sisi tuwe hivi. Tulikuwa kuna maswali mengi lakini tayari majibu umeshayapata. Umeona? Mimi nikwambie tu shukrani kuendelea kuwa nasi kama BIN K TV. Mimi naitwa Jerome Mandela Voice, na hapa nilikuwa na Chino Kid, Chino Wanaman, wana Chino, embu wa pili, Chino Wanaman, Chino Wanaman.
Chino wana man, Chino wana man, Chino wana man, Chino wana man.
Ale Chino. Bwana, behind the camera ni Calvage, anafanya vitu poa sana kutuweka sisi tunang'ara kiasi hichi hapa. Bwana, asante sana and we love you.